Vuta ni kuvute atakayemrithi gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho imeshika kasi kaunti ya Mombasa.
The only competitor that I have is myself. I am not saying ya kuwa hao wengine are not worthy.
Kuona wagombea ukiangalia namna zao ni wale wale watu ambao wanataka kufanya kuingilia katika vile vitu kwa ajili ya biashara. Wengine wamejipata pale kwa vile labda wazazi wao walikuwa pale. Lazima tugeuze hii jamii yetu kikamilifu.
Ni kinyanganyiro ambacho kimeanza kujiweka wazi kati ya mfanyabiashara Suleiman Shahbal, mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir wanaowania kiti hicho kupitia chama cha ODM, huku UDA ikipiga debe Hassan Omar, nacho chama cha Wiper kikimnadi mbunge wa Kisauni Ali Mbogo.
Kazi inaanza mashinani. Tunaanzisha youth center. Hii youth center ni kusimamia mambo ya vijana peke yake, mambo ya talenta, mambo ya sports, mambo ya health issues, mambo ya training.
Sera zangu ni watu. Kama kuna kitu ambacho kwamba ni muhimu zaidi sasa hivi na ndio ambao kwamba nimekuwa nikipigania katika bunge, nje na ndani ya bunge, ni masala ya uchumi ya watu.
Hassan Omar amejitokeza kupiga debe mfumo wa bottom up na masuala ya haki, huku Nassir akiwekeza katika elimu na afya, na Shahbal akipiga debe mfumo wa uchumi na elimu.
Na hii agenda ya ajira, hakuna agenda kubwa zaidi kuliko hiyo. Ndio sababu mimi nasema county government lazima iwe na uwezo wa kuanzisha miradi mikubwa ili vijana wapate kazi.
Mimi naamini kwamba niko na maadili ya mambo ya utawala, na mimi ni mkereketwa na ni mwaminifu kabisa kwa kanuni na ratiba za kikatiba na za kisheria, na kwa hivyo tutakuwa na ile watu wanaita a constitutional government.
Kulingana na wachanganuzi wa masuala ya kisiasa, kinyanganyiro kikali kinatarajiwa kushuhudiwa kaunti ya Mombasa. Ni kinyanganyiro ambacho kimezua tumbo joto zaidi katika chama cha ODM.
Muhimu zaidi ni kuhakikisha ya kuwa tunaleta mabadiliko kwa kuangalia ni njia gani biashara ambazo kwamba tayari watu wako nazo, ni njia gani zile biashara ziweze kudumu katika mji wetu.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.